Caméra,
Ambayo Yesu alisema ya kwamba
lequel Jésus a dit,
leteni watoto kwangu.
laissez les petits enfants vers moi, venir vers moi.
Wakati walimletea watoto kwake
Et quand on lui a amené les enfants, il les a bénis.
akawabariki. Hii ndo kazi ya kanisa,
Voilà le travail de l'Église, de bénir les enfants
ya kubariki watoto ili watoto wasipotee potee mitaani.
pour que les enfants ne soient pas perdus dans la ville.
Watoto wengi wako wanafika viwango vimoja hivi
Nombreux d'enfants à un certain âge, ils n'écoutent plus les parents
wanakuwa hawasikii wazazi, kwa sababu hivi vitu vya hivi havikufanyika.
parce que les choses pareilles ne se sont pas faites.
Lakini vikifanyika hivi vitu huwa vinapia kengele ndani ya mtoto.
Mais si les choses pareilles se font, cela sonne dans l'enfant.
Tii mzazi, tii mzazi, sikia mzazi.
Respecte le parent, obéis le parent.
Na ndo hiki tutafanya hapa
Et ce que nous allons faire ici,
ni tutawauliza maswali hawa.
nous allons leur poser les questions.
Maswali tutawauliza,
Nous allons poser aux parents les questions.
kisha ile maswali
Et après ces questions,
tutasimama tena.
nous allons encore nous lever.
Lakini bado kingali hivyo,
Mais maintenant que vous vous asseyez,
ndanipatia mtoto sasa.
vous allez me donner l'enfant.
Bebe Fabrice huyu.
Les bébés Fabrice.
Fabrice na Riziki.
Fabrice et Riziki.
Mbele ya Mungu na mbele ya kanisa
Devant Dieu et devant l'Église,
tutawauliza hii maswali na muijibu mbele ya kanisa.
nous voulons vous poser ces questions et répondez devant l'Église.
Mtoto huyo ambaye nimekamata Brianna,
L'enfant que je prends ici, Brianna,
mnamleta mbele ya Yesu ili Yesu ambariki.
vous l'amenez devant Jésus. Je peux le bénir.
Lakini mimi siko Yesu, mimi ni pastor.
Mais je ne suis pas Jésus, je suis le pasteur.
Mimi tu mtoto nitamkabidhi mbele ya Yesu
Moi, je veux juste dédier l'enfant devant Jésus et je vais vous poser la question.
na nitawauliza swali. Mutakubali huyu mtoto Brianna kumtembeza katika njia ambayo Yesu anataka akue?
Vous accepterez que cet enfant Brianna, de l'orienter dans le chemin que Jésus veut?
Kama mnasema yes, mseme nguvu kabisa isikie.
Si vous dites oui, dites-le à haute voix devant l'Église.
Amen.
Amen.
Ya pili,
Deuxième question.
mutakuwa tayari
Vous serez prêts?
huyu mtoto akigonjwa hamutampeleka kwa wafumu hata siku moja.
Cet enfant, s'il est malade, vous n'allez pas l'amener chez les Rose-Croix.
Mutamleta hapa kwenye tena mulimleta,
Vous allez l'amener ici encore où vous l'avez amené,
wala mtaenda naye kwenye hospitali.
ou vous allez l'amener à l'hôpital.
Kama mnakubali mseme yes mbele ya kanisa.
Si vous acceptez, dites oui devant l'église. Oui.
Amen, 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 amen.
Nous allons l'amener à l'église. Amen.
Ni maswali tu, sipendi kuuliza vingi.
Voilà les questions. Je ne veux pas beaucoup poser.
Huyu mtoto mnamleta mikono ya kanisa, kanisa imwombee, kanisa itaombea juu mtoto na lolote ambalo mtoto atapata hapa hapa kwenye mnamleta, mketera mwambie Yesu hapa hapa.
Cet enfant, vous l'amenez entre les mains de l'église pour que l'église prie pour elle. Et l'église va prier pour l'enfant. Et toute chose que cet enfant aura, ici même devant la chaire, si quelque chose lui arrive, venez ici et dire à Jésus-Christ.
Ninasi kanisa tena tusimame,
Nous allons demander encore à l'église de s'élever pour que nous levons encore nos mains,
tupandishe tena mikono kama vile maandiko jinsi yanavyosema.
tel que les Écritures disent.
Munyoroshe tena mikono jameni,
Levons nos mains une fois de plus pour prier pour l'enfant.
tunaombea bebe. Kisha kuombea bebe tena nitasinye tena mbele yenu kusema kwamba mtoto huyo amekubalika.
Et après la prière pour l'enfant, je vais encore signer devant vous pour dire que cet enfant a été accepté.
Twende katika maombi sebote katika jina la Yesu Kristo.
Alors dans la prière des dédicaces.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta huyu mtoto tena Brianna mikononi mwako.
Je le dédie entre ta main, Seigneur.
Unamjua huyu bebe Bwana. Hii ni maandiko ambayo wewe ndio ulisema.
Tu l'as connu avant même
Ni maandiko yako Bwana, haiko mimi huyu ndio nimefanya hivi. Ni maandiko yako inasema kwamba leteni watoto wadogo kwangu, sababu Baba mbingu yafanana kama vile watoto hao.
dédié entre lui entièrement.
Wakati walipokuletea watoto Bwana ukawabariki. Na bariki Brianna Ungwalo, na mbariki Bwana kwanza sasa. Hata awe tofauti na dunia hii, awe tofauti na wengine. Anapokomaa Baba, akomae katika njia zako, akujue kwamba wewe uko Mungu, ajue mlango wa kanisa, akuwe mtumishi wako wa kesho Baba, awe profetesi, awe mama pasta, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya magonjwa mwa nchi Bwana Isimuone huyu mtoto mbele yako na mbele ya kanisa. Bwana, tunatangaza ushindi juu ya mtoto. Kila aina yote ya magonjwa ninaisimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Aina yote ya mishale ya dunia Bwana, huyu mtoto isimuone, isimpate, isimuone Bwana. Na mfunika huyu mtoto na damu ya Yesu Kristo, na mfunika hata popote anapoingia, anapotoka, wamalaika walinzi wawe pamoja naye, usimwache peke yake. Baba na mama na baba na wacha mikononi mwako nao unawajua Baba, unawajua roho zao. Mungu awe pamoja nao, usiwaache, usiwaache Mfalme, ili waongoze mtoto huyu Baba katika njia zako, kama vile Ana alivyofanya akapeleka mtoto kwenye hekalu, na wamefanya hivyo hivyo Baba, wameleta mtoto kwenye hekalu. Hii ni maandiko yako Baba, tunasoma. Mungu ubariki na uwajaze tena na hekima juu ya mtoto huyu Baba Briana, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, kiomba haya, amena.
Amen.
Kanisa umeabsent, unaweza kaa chini.
Merci beaucoup, l'Église. Pouvez vous mettre.
Mama yuko na vya kusema, lakini kabla hajasema,
La maman a quelque chose à dire, mais avant qu'elle dise
mbele hajasema, mbele ya Mungu na mbele ya kanisa,
quelque chose, devant l'Église et devant Dieu,
sina biki, biki nilipoteza biki. Asante mama, asante. Tena mbele ya Mungu na mbele ya kanisa,
devant Dieu et devant l'Église,
ninakubali ya kwamba mtoto huyu mimi ndo nimemwombea, na kila kitu ninachompata atakuja tena hapa.
j'accepte que j'ai prié pour cet enfant et toute chose qui pourrait lui arriver, il reviendra ici.
Ninasaini katika jina la Yesu.
Je signe au nom de Jésus-Christ.
Mama, hii ni yako, tumeombea.
Ceci vous appartient.
Kama kuna vya kusema, karibu sasa.
Si vous avez à dire, vous êtes le bienvenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Gloire à Jésus-Christ.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Gloire à Jésus-Christ une fois de plus.
Namshukuru Mungu na ninashukuru pia kanisa
Je remercie Dieu, mais aussi je remercie l'Église
Amen. Amen. Amen, mama. Amen.
kwa hatua hii ambayo inafanyika.
pour cette action qui vient d'être faite.
Kisema ukweli, sina vingi vya kusema, lakini
En réalité, je n'ai pas beaucoup à dire,
nasikia kama vile nafunguliwa,
mais je me sens libéré.
nasikia kama vile nakuwa mpya ndani yangu,
Je me sens renouvelé à moi-même.
nasikia kama vile natoa muzigo munene wenye nilikuwa nao kushingo.
Je sens comme si je viens de me débarrasser d'un très grand bagage que j'ai porté.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana hii dakika.
Et pour cela, je remercie grandement Dieu à ce moment même pendant ce temps.
Sijui kama saa hii nikifungua roho yangu, sijui kama mnaweza mkaona nini.
Je ne sais pas si j'ouvrais mon cœur à ce moment, je ne sais pas ce que vous alliez voir, mais je me sens tellement nouveau maintenant.
Nasikia roho yangu iko nyeupe saa hii. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema.
Merci à Dieu car il est bon.
Tunakuja tena kushukuru
Nous venons encore remercier
kwa ajili ya hiki kiumbe,
pour cette créature,
kwa ajili ya mtoto huyu.
pour notre enfant.
Nashukuru Mungu nimejifungua salama,
Je remercie Dieu parce que j'ai donné naissance à paix.
kwa sababu nilipitia kipindi kigumu wakati wa ujauzito. Ni mimba ya kwanza, mnajua sikuwa najua kitu, sikuwa nishawahi kubeba mimba, yani nilikuwa naona kila kitu ni kipya. Maana yake nilipitia kipindi kigumu sana
J'ai traversé des moments difficiles car c'était ma première grossesse.
mpaka kipindi ambacho nakuja kujifungua.
Jusqu'au moment de donner naissance,
Hapo katikati mambo yalikuwa mengi, mpaka palikuwa makomplication,
là au milieu, il y avait un peu de complications.
wakatuambia kama tazala kwa operation,
Et on m'a dit, je vais donner naissance avec césarienne.
kwa sababu nilikuwa nasikia uchungu ila mtoto hatoki.
J'avais tellement de douleurs.
Kila wakijaribu kusikiliza wanasikia kama angali kimbali.
J'avais tellement de douleurs, l'enfant ne sortait pas et on me disait toujours qu'il était très loin.
Ikafikia kipindi wakasema hapana, hapa ni lazima tu tukupasue.
Et il est arrivé un moment, ils ont dit non, ce n'est plus possible, il faut que tu passes par l'opération.
Wakanipeleka mpaka mchumba cha upasuaji.
Et on m'a amené dans la salle d'opération.
Yaani sijui tu makuu ya Mungu.
Je ne sais pas les miracles de Dieu.
Daktari mwenyewe alikuwa ananifuatilia mimba, akakuya.
Le docteur qui me suivait pendant la grossesse est venu et il m'a entendu.
Akanisikiliza. Akasema hapana, hautazala kwa upasuaji.
Et il a dit non,
Kuna namna tutafanya, tutaongezea hata njia, lakini utazaa vizuri.
tu n'auras pas l'opération, on va faire une autre formule et tu vas donner naissance normalement.
Na mshukuru Mungu, pale pale Mungu alifanya maajabu
Je bénis Dieu parce que là même Dieu a opéré ce miracle.
na nilijifungua salama mwa ile ile chumba ya operation ndio pe nilizalia na nikazala vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Et j'ai donné naissance normalement là même dans la salle d'opération, mais sans opération.
Amen.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Alors Dieu, il est bon.
Niliona mkono wake, niliona maajabu yake kwa siku kama ile.
Je vis sa main et je vis ses miracles ces jours-là.
Uchungu ulikuwa mwingi, ila sikukawia kujifungua. Yaani kujifungua ilikuwa ni mara moja.
Il y avait tellement de douleurs, mais cela n'a pas traîné. L'enfant est venu un peu plus vite.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Et pour ça, je remercie Dieu. Bon.
Acha nimpatie mume wangu naye aseme.
Je voudrais donner aussi à mon mari qui puisse qu'il dise quelque chose.
Mungu ni mwema jamani.
Amen.
Dieu est bon, bien-aimé.
Amen. Amen.
Anakuwa na haya. Nishamuelewa.
Il est trop timide, je l'ai déjà compris.
Amen. Amen.
Sijui kama mnaweza kutusaidia kitunga, tuna sadaka yetu ya shukrani.
Si vous pouvez nous aider avec le panier, nous avons notre action de grâce.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema, mbarikiwe sana.
Amen.
Dieu est bon et que vous soyez bénis.
Amen.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
This is the work of heaven. Amen.
Ça, c'est le travail du ciel.
Ndio kazi ya Mungu alituambia tufanye hii.
Voilà le travail que Dieu nous a demandé de faire.
Tutaenda moja kwa moja katika maandiko yetu, katika
Nous allons passer dans nos Écritures,
mafundisho yetu ya leo.
dans nos enseignements du jour,
Leo tutajifunza kitabu cha Marko.
et nous allons lire dans le livre de Marc.
Katika kitabu cha Marko.
Dans le livre de Marc,
Mwene kitabu cha Marko
et dans ce livre de Marc,
inajigawa katika vitabu viwili.
ce livre est divisé en deux.
Inajigawa katika vipengele viwili, hapana vipengele viwili.
C'est divisé en deux parties.
Na vile vipengele viwili,
Et ces deux parties,
kipengele cha kwanza kinasema hivi.
la première partie dit ceci,
Aseme Yesu ni nani?
qui pose la question, qui est Jésus?
Who is Jesus?
Qui est Jésus?
Okay, is divided in two.
Le livre est divisé à deux.
Ya kwanza inasema who is Jesus?
La première partie nous pose la question, qui est Jésus-Christ?
Ya kipengele kinaanza 1 mpaka 8.
Et cette première partie commence au premier chapitre jusqu'au 8e chapitre.
Ukisoma ile 1 mpaka 8
Et quand tu lis du premier à 8,
inasema kwa ajili Yesu ni nani?
cela nous parle de qui est Jésus.
Na kwa ile 1 mpaka 8
Et du premier au 8,
inajigawa tena mara pili.
c'est divisé encore en deux.
Inasema
Et cela parle
kwa ajili ya miujiza ambayo Yesu amefanya,
de miracles que Jésus a opérés.
na ikasema tena
Et cela parle encore
kwa ajili ya wasomaji
des instruits ou les éduqués,
wanaosoma maandiko.
ceux-là qui lisent les Écritures.
Wakati wanaposoma maandiko wajue ya kwamba Yesu ni nani.
Quand ils lisent les Écritures, qu'ils sachent qui est Jésus.
Amen.
Amen.
Ya pili inasema hivi.
Deuxième partie dit ceci.
Kwanza 8 mpaka 16.
En commençant au chapitre 8 jusqu'à 16.
Kwa nini Yesu ametoa maisha yake?
Pourquoi Jésus a donné sa vie?
Why did he give his life?
Pourquoi est-ce qu'il a donné sa vie?
Kwa nini Yesu ametoa maisha yake?
Pourquoi Jésus a donné sa vie?
Ndio ya pili yake.
Voilà deuxième partie.
Na hivyo vyote vilikuwa vinaandikwa.
Et tout ceci a été écrit.
Sababu Marko, ile kitabu cha Marko, anaitwa yeye Marko ndio anaitwa ndio Yohana.
Marc, ce livre de Marc. Marc, il s'appelle
Yohana, John, Jean ndio ilikuwa jina, ndio jina yake ya kwanza.
Jean. Il s'appelle Jean. C'était ça son premier nom.
Jina ya pili yake ni Marko.
Son deuxième nom était Marc.
Na hii kitabu wakati alipokuwa anakiandika, watu walifikiria kwamba hii kitabu na Mathayo ni kitabu kimoja.
Et ce livre ici, quand il écrivait, les gens pensaient que le livre de Marc et de Matthieu sont un seul livre.
Walikuwa wanafikiria ni kitabu kimoja.
Ils pensaient que c'est un seul livre.
Lakini mu 19e siècle
Mais au 19e siècle,
ndo waandishi wakasema ya kwamba hapana,
les écrivains, ils ont dit non.
hii kitabu ni Marko ndo amekiandika,
Ce livre ici, c'est Marc qui l'a écrit.
hakiko pamoja na Mathayo,
Ce n'est pas le même livre que Matthieu.
ni Marko ndo amekiandika.
C'est Marc qui l'a écrit.
Na huyu Marko ambaye anasema hapa
Et les Marc qu'on parle ici,
ndio yule Marko ambayo wakati Petro alikuwa anafungwa,
c'est le Marc, lui, quand Pierre était arrêté, quand Pierre était libéré, il était sorti.
wakati alifunguliwa akatoka. Wakati alipotoka akaenda kunyumba moja ambayo walikuwa wanaomba Mungu.
Et quand il est sorti, il est parti dans une maison où on priait Dieu.
Na mwele nyumba walikuwa wanaomba Mungu, ilikuwa nyumba ya Maria.
Et dans cette maison-là, c'était la maison de Marie.
Mule mwele nyumba ndo kwabo na huyu Marko.
Dans cette maison, c'était la maison de Marc.
Ndo kwabo na huyu Marko mwenye tunasoma hapa sasa.
C'était chez Marc, lui, qui nous lisons maintenant.
Ile nyumba ilikuwa na walikuwa wanamwombea hapo Petro afunguliwe.
Dans cette maison, on priait pour que Pierre soit libéré.
Ndo ilikuwa nyumba ya kwabo Marko.
C'était la maison où habitait Marc.
Na waandishi wengine wakasema ya kwamba,
Et d'autres écrivains ont dit,
waandishi wengine wakasema ya kwamba inawezekana, inawezekana
ils ont dit que c'est possible, c'est possible.
katika meza ya mwisho ya Yesu Kristo,
À la dernière table de la vie de Jésus, il est possible.
inawezekana kwa ile meza alikuwa anakula na wanafunzi siku ya mwisho,
Si cette table lui mangeait avec ses disciples le dernier jour, il est possible, c'était dans cette maison de Marc.
inawezekana ilikuwa katika nyumba hii ya Marko.
Il est possible.
Inawezekana. Ndio maandiko waandishi wanasema hivi.
Voilà ce que disent les écrivains.
Na hii Marko wakati alipokuwa anakiandika alikuwa anafuata sana mafundisho ya Petro.
Et Marc ici, quand il était en train d'écrire, il suivait beaucoup les enseignements de Pierre.
Alikuwa anafuata sana mafundisho ya Petro.
Il suivait trop les enseignements de Pierre.
Sababu Marko alijua ya kwamba
Et Marc savait que Pierre,
Petro alitembea na Yesu.
il a marché ensemble avec Jésus.
Alikuwa eyewitness.
Il était le témoin.
Alikuwa the eyes witness
Il était le témoin direct
of everything what Jesus have done
de tout ce que Jésus-Christ a fait sur cette terre.
on this earth. Petro alikuwa eyewitness.
Pierre, il était le témoin direct.
Sasa huyu Marko mambo ya mingi yenye aliandika, alikuwa anafuata mahubiri ya Petro,
Et Marc ici, beaucoup de choses qu'il a écrites, il suivait les enseignements de Pierre.
naye anaandika andika hayo
Et il était en train d'écrire.
mahubiri yote ya Petro anaandika andika.
Les enseignements de Pierre, il écrivait.
Wengine wanasema ya kwamba alikuwa na interpret maneno ambayo ilikuwa nasema mu Aramaic language
Les autres disent que il était en train d'interpréter. Il était en train d'interpréter les paroles qui se disaient en langue arabique
kwenda ku Greek language.
et de l'amener dans la langue grecque.
Huyu Marko ndo alikuwa anafanya hivyo, na kusudi
C'est Marc. Voilà ce qu'il faisait. Et son objectif
lake sana la kuandika kitabu hiki,
et l'objectif de ce livre,
kusudi la Marko kuandika kitabu hiki,
l'objectif de Marc d'écrire ce livre ici, il avait ses objectifs.
alikuwa na makusudi yake, alikuwa na makusudi yake.
Il avait ses objectifs.
Hatujasoma verse tutaisoma tu hata mwisho.
On n'a pas encore lu le verset, mais nous allons lire même à la fin.
Alikuwa na kusudi lake.
Il avait ses objectifs.
Kusudi lake kwanza alisema hivi, sababu alijua ya kwamba kule
Et son objectif, il disait ceci, parce qu'il savait que là, à Rome,
Roma, Wakristo wengi Roma walikuwa ndani ya mateso.
beaucoup de chrétiens à Rome, ils étaient en train de souffrir.
Wakristo wengi walikuwa ndani ya mateso.
Nombreux de chrétiens souffraient.
Mwa ile wakati ya Empereur Nero,
C'était les temps de l'empereur Nero.
Wakristo wengi walikuwa wanatafutiwa sana.
Beaucoup de chrétiens étaient recherchés.
Ukisema tu jina la Yesu,
Si tu parles le nom de Jésus, si tu évoques le nom de Jésus, on te cherche,
ukisema tu jina la Yesu, wanakutafuta, banakutesa sana mpaka banakuangamiza unakufa.
on te fait souffrir jusqu'à ce qu'on te tue.
Kama vile leo hii, niwaambie leo hii ukienda Iran today, the Iranians, they are looking after missionary.
Comme aujourd'hui, aujourd'hui, je vous dis, si tu vas en Iran, aujourd'hui,
Every missionary who is in Iran now, they are calling them all American.
les Iraniens sont en train de chercher les missionnaires chrétiens. Et on les appelle des Américains.
Hawajali, they don't care where coming from.
Peu importe d'où tu es venu,
As long you said you are a Christian now in Iran,
au moment où ils apprennent que tu es un chrétien en Iran, ou qu'ils apprennent que tu es missionnaire en Iran, on dit que celui-ci c'est un Américain.
if they know you are missionary in Iran now, they said this is American. They are after you.
On va te chercher.
Biko vinapitika leo.
Cela se passe aujourd'hui.
Sasa huyu naye mwele wakati ya Empereur Nero,
Alors, ce monsieur ici, à ce moment-là de l'empereur Nero,
Wakristo walikuwa wanatafutiwa sana kule Roma,
les chrétiens étaient tellement recherchés à Rome.
mpaka bakafika kiwango cha kuanza kujificha underground
Ils sont arrivés au moment où ils sont arrivés au moment de commencer de se cacher.
cave. They were hiding in the underground cave.
Ils se cachaient dans des caves.
Balikuwa wanajificha mule juu wasiuawe na ule Empereur Nero.
Ils se cachaient dans des caves pour qu'ils ne soient pas tués par cet empereur.
Marko naye akawaandikia kuwapatia nguvu, kuwapatia nguvu, kuwaambia ya kwamba
Alors Marc a écrit pour leur donner la force, pour leur donner la force et leur dire que
muwe nguvu, muwe nguvu katika Yesu, muwe nguvu katika Yesu.
soyez forts, soyez forts dans Jésus, soyez forts en Jésus.
Na ndio mwenyewe aliandika ya kwamba Yesu akasema ya kwamba aseme wowote ule atakayemfuata na akubali kuchukua msalaba wake na anifuate, yani aache mambo ya dunia
Et voilà, il a écrit, il a dit en disant, tout celui qui va le suivre et qu'il accepte de prendre sa croix et qui me suit, c'est-à-dire laisser les choses de ce monde et me suivre.
na anifuate. Amen.
Amen.
Hivi ambavyo tunawaambia leo, ninapenda kuwakumbusha ya kwamba ni lazima kila Mkristo kujua hivi vitu vikitokea, vikifika kama tutanyakuliwa, ni lazima uwe mfano wa hawa watu.
Ce que nous vous disons aujourd'hui, je voudrais vous rappeler que c'est important que chaque chrétien sache, lorsque ces choses arrivent, si ceci arrive avant la rentrée de Jésus, il est important d'être l'exemple à ce monde.
Ni lazima ujue ya kwamba vikitokea, kumbuka maandiko yanasema nini, ya kwamba ni bora kufa kwa ajili ya Yesu, ni bora wanikate mkono
C'est important de savoir que si ceci arrive, rappelle-toi de ce que dit les Écritures. C'est important, c'est tant mieux que tu meurs pour Jésus. C'est important qu'on coupe ta main pour Jésus.
kwa ajili ya Yesu, ni bora wanicheke
Tant mieux qu'on te moque de toi pour Jésus.
kwa ajili ya Yesu, ni bora wanitukane
Tant mieux que tu sois insulté pour Jésus.
kwa ajili ya Yesu. Amen.
Amen.
Yo, nafurahi sana.
Je suis content.
Maandiko mwangalie tu katika kitabu cha Marko 8:34 36, unaandika tena
Regardez Marc 34, 36.
Marko 8:34 36
Marc 8, 36, 30.
na Marko 8:25 no 29.
Marc 8, 25, 26.
Mkiangalia vile mule ndani,
Quand vous voyez là à l'intérieur, je vous ai donné seulement deux versets.
nawapatia tu mavese na saa zangu zinaanza isha,
Malheureusement, mon temps court vite.
nitarukaruka. Ndio tulikuwa na vitu vingi. Amen.
Nous avions beaucoup de choses.
Hii swali ambayo ilikuwa hapa, who is Jesus?
La question qui était ici, qui est Jésus?
Napenda niwaambie nyinyi ambaye mlibatizwa leo,
Je voudrais vous dire, vous qui a été baptisé, vous qui a été baptisé tantôt, et les enfants de Dieu, cette question ici
ambao mlibatizwa na watoto wa Mungu, hii maswali hii inakuja mara mingi sana
Reviennent plusieurs fois aux enfants de Dieu.
Yesu ni nani?
Qui est Jésus?
Yesu ni nani?
Qui est Jésus?
Na wakati wanapokuuliza Yesu ni nani, ujue ya kwamba na watakuuliza tena who he was not.
Et quand on te pose la question qui est Jésus, sache que on va te poser encore. Et qui il n'était pas?
Bible, Yesu ni nani?
Qui est Jésus?
Who is Jesus and who he was not.
Qui est Jésus? Et qui n'était pas?
Amen.
Amen.
Napenda kuambia kwamba hii swali ikija, lazima uwe tayari kuambia kwamba Yesu, wanamlinganisha Yesu sana na Musa na Yohana na ba mingi mingi tu Biblia.
Je voudrais vous dire que si cette question vous arrive, il faut que tu sois prêt pour leur dire Jésus, parce qu'on compare Jésus avec Moïse, avec Jean. On le compare avec beaucoup de personnages dans la Bible.
Wanasema ni nabii, lakini Yesu sio nabii.
On le compare avec les prophètes, mais Jésus n'est pas un prophète.
He is more than a prophet.
Jésus n'est pas un prophète.
Jesus is not a prophet.
Jésus n'est pas un prophète.
He is more than a prophet.
Il est plus qu'un prophète.
Jesus is not a teacher.
Jésus n'est pas un enseignant.
Yesu haiko mwalimu.
Il n'est pas un enseignant.
Yesu yuko zaidi ya mwalimu.
Il est plus qu'un enseignant.
He is more than a teacher.
Jésus est plus qu'un enseignant.
Yesu is not a Moses.
Il n'est pas aussi Moïse.
Yesu is more than Moses.
Jésus est plus que Moïse.
Swali ni hii, Yesu ni Mungu.
Ici la question. Jésus est Dieu.
Amen.
Amen.
Bakibauliza Yesu ni nani?
Si on vous pose la question qui est Jésus, il faut dire Jésus est Dieu.
Yesu ni Mungu. Amen.
Amen.
Tena wakikuuliza ya kwamba who he was not,
Encore si on te pose cette question, qui est-ce qu'il n'était pas?
hakukuwa nani?
Qui est-ce qu'il n'était pas?
Kuwa tu wazi, Yesu hakukuwa nabii.
Sois clair. Jésus n'était pas un prophète.
Mwambie Yesu hakukuwa mwalimu.
Jésus n'était pas un enseignant.
Yesu hakukuwa Musa.
Jésus n'était pas Moïse.
Yesu hakukuwa Yohana.
Jésus n'était pas Jean.
Unamrudisha tena ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu.
Et il faut revenir encore. Il faut leur dire Jésus était Dieu.
Amen.
Amen.
Yohana inasema hivi.
Dans Jean, il est dit, Jean 14.
Yohana 14 inasema hivi. Yohana 14:5-9 inasema hivi.
Jean 14, 5, 9 dit, nous dit ceci.
Inasema hivi. Haya tusome hayo. Let me read this one.
Lisons ceci.
Njoo wapate.
Jean 14, 5, 6.
Biblia inasema hivi.
La Bible dit ceci.
Yohana 14:5 mpaka 9 inasema hivi.
Jean 14, 5 jusqu'à 6 dit ceci.
Tomaso akamwambia Bwana, Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajua njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama
Thomas lui dit, Seigneur, nous ne savons pas où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir le chemin? Je le dis, c'est moi qui suis le chemin, la vérité et la vie. On ne vient pas au Père qu'en passant par moi. Amen.
7 inasema hivi, kama mungalinijua mimi,
Au verset 7 dit, si vous me connaissez, vous connaîtriez aussi mon Père.
mungalimjua na Baba. Tangu sasa munamjua tena, mumemuona.
Et dès maintenant, vous le connaissez et vous l'avez vu.
Munasikia, tangu sasa munamjua sasa Baba na munamuona.
Dès maintenant, vous le connaissez et vous l'avez vu.
8 inasema hivi, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
8 dit, Philippe lui dit, Seigneur, montre-nous le Père et cela nous suffit.
Utuonyeshe tule Baba yatutosha.
Montre-nous le Père et cela nous suffit.
9 inasema hivi, Yesu akamwambia, hii ni neno ambalo nalipenda sana, hii swali hapa naipenda sana.
9 dit, Jésus lui dit, et j'aime beaucoup cette parole, cette question j'aime.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa na wewe Filipo,
Jésus lui dit, il y a si longtemps je suis avec vous.
nilikuwa na mweye kanisa, nilikuwa na mweye mpaka hivi mulikuwa hamujanijua Filipi, mpaka leo ulikuwa haujanijua kama mimi ni Mungu.
J'étais avec vous l'église. J'étais avec vous. Et tu ne me connais pas, Philippe. Jusqu'à maintenant, tu ne me connais pas. Que je suis le Dieu.
Nikwambie tena nini Filipo?
Que je vous dise encore quoi, Philippe?
Mimi ndiyo njia ya kweli na uzima.
C'est moi le chemin, la vérité et la vie.
Hautaona njia ingine isipokuwa kwake tu.
Tu n'auras pas un autre chemin si ce n'est que chez moi.
Ni Yesu tu ndio njia.
C'est Jésus lui-même le chemin.
Ndio maana leo nakwambia ndugu, wewe mwenye uko hapa, mjue kwamba Yesu ndiyo mwanzo na mwisho, ndiyo Alfa na Omega.
Voilà pourquoi je te dis ceci. Toi qui es là, sachez que Jésus, il est le début et la fin. C'est lui Alpha et Omega.
Akisema kitu hakuna mwenye anapingaka.
Quand il dit une chose, personne ne peut contredire.
Yesu yuko hapa kwa ajili yenu, na Yesu anawapenda sana.
Jésus est là pour vous. Et Jésus vous aime beaucoup.
Ndio maana hata uteseke, hata waseme nini, uko tu pamoja na Yesu.
Voilà pourquoi, même si tu souffres, même si on dit quoi, tu es là avec Jésus.
Zingatia Yesu, atakutetea huyu Yesu, atakubeba kwenye angefikaka.
Tu es là avec Jésus. Il va te défendre. Il va te défendre.
Amen.
Amen.
Yesu ndio ambao unaweza tu kuzingatia kwake, hapana kuzingatia kwa pasteri.
Jésus, ce n'est que lui que tu peux prendre. Ne dépendez pas des pasteurs, mais dépends de Jésus.
Zingatia kwa Yesu. Kamata Yesu na mikono mbili, utaona mkono wake.
Prends Jésus avec deux mains et tu vas voir sa main.
Na unapoona mkono wake, kazi ya Yesu kufanya, anapokushika mkono, anapokushika mkono,
Et quand tu verras sa main, le travail de Jésus, quand il te prend la main, quand il te prend la main,
hakuna mwenye kutoka mwele mkono, hakuna anaweza kutoa mwele mkono.
personne ne peut t'enlever de sa main. Personne ne peut t'enlever de sa main.
Ndio maana wanapokuambia kwamba huyu Yesu ni nani, mwambie Yesu ni Mungu, hajabadilikaka, iko mwanzo, iko mwisho, hatuna mwingine.
Voilà pourquoi, quand on te dit que qui est ce Jésus, il faut dire c'est Jésus est Dieu. Il n'a jamais changé. Il est là depuis le début et il est là à la fin. Il n'y a personne d'autre.
Bengine baliitwa majina kule kunyumba, bengine baliitwa babolange, bengine baliitwa majina ijina, bakakufa wakufufukaka.
D'autres ont été appelés par des noms. D'autres ont été appelés des Bolingues. Les autres ont été appelés des noms.
Lakini huyu Yesu wa kanisa ya Swahili Service alikufa na akafufuka, iko hai mpaka leo, yuko hai.
Mais personne n'a été ressuscité. Mais Jésus de Swahili Service, il est mort et il est ressuscité. Il est vivant jusqu'à présent.
Yesu yuko hai.
Jésus est vivant.
Ndio maana ninakwambia kwamba shika Yesu, shika Yesu, shika Yesu mwenzangu.
Voilà pourquoi je te dis ceci. Prenez Jésus. Prenez Jésus. Prenez Jésus, bien-aimé.
Ya, saa zangu zinaenda. Napenda kuheshimia saa.
J'aime beaucoup respecter le temps.
Nishakuwa Mwamerika.
Je suis déjà un Américain.
Nishakuwa Mwamerika, napenda kuheshimia saa.
Je respecte beaucoup le temps.
Neno tu ya leo ni kuambia kwamba Marko alikuwa na encourage wa Kristo wenyewe walikuwa wanateswa.
La parole d'aujourd'hui nous dit, Marc était en train d'encourager les chrétiens qui souffraient.
Ana encourage wa Kristo ya kwamba jipe nguvu,
Et il leur a dit, fortifiez-vous.
jipe moyo,
Fortifiez-vous.
watakutesa
Vous allez souffrir
mpaka utakufa, lakini usirudi nyuma, shika Yesu.
jusqu'à ce que vous allez mourir. Mais ne rentre pas en arrière. Prends Jésus.
Ninauliza ndani ya kanisa, ninauliza ndani ya kanisa, ule mwenye anajujua anaweza akakubali kufa juu ya Yesu, kukufa juu ya Yesu, na muhitaji aje tuombe pamoja.
Je pose la question dans l'église. Je pose cette question à l'église. C'est lui qui s'y connaît. C'est lui qui peut accepter de mourir pour Jésus. Mourir pour Jésus. Passer devant, on prie ensemble.
Kama unaweza kubali ya kwamba kwa ajili ya Yesu mimi niko tayari, karibu tuombe pamoja,
Si tu acceptes qu'à cause de Jésus, je suis prêt, passez devant, on prie ensemble.
karibu tuombe pamoja.
Passez devant, on prie ensemble.
Kama uko hapa mtoto wa Mungu, unajijua ya kwamba mimi ni wa Yesu na kila kitu kinaweza kutokea kwa ajili ya Yesu huyu wa Nazareti, niko tayari kutoa maisha yangu kwa ajili ya Yesu, na kusihi njoo tuombe pamoja
Si tu es là, un fils de Dieu, tu te connais, je suis pour Jésus. Et toute chose peut arriver. Au nom de Jésus de Nazareth, je suis prêt de donner ma vie à cause de Jésus. Je te prie de passer devant.
kwa ajili ya Yesu.
Pour Jésus, bien-aimé qui est là, si tu te connais, moi pour Jésus, pour Jésus, je vais accepter de mourir.
Wewe ndugu mwenyewe uko hapa, kama unajijua ya kwamba mimi kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Yesu naweza kubali kukufa, naweza kubali kuteswa, hata banikate mkono, kwa ajili ya Yesu niko tayari.
Je vais accepter de souffrir, même si on coupe ma main. Pour Jésus, je suis prêt.
Njoo tuombe pamoja, na kusihi njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja ndugu.
Venez, on prie ensemble. Venez prier ensemble. Venez, on prie ensemble.
Wewe mwenyewe uko hapa, mwenyewe hauwezi kumkana Yesu, mwenyewe hauwezi kumkana Yesu kwa ajili ya mambo ya dunia.
Toi qui es là, toi qui ne peux pas nier Jésus, toi qui ne peux pas nier Jésus, à cause de cette heure, venez, on prie ensemble.
Njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja, njoo nakusihi kwa ajili ya Yesu, njoo tuombe pamoja.
Venez, on prie ensemble. Venez, s'il vous plaît. À cause de Jésus, venez prier ensemble.
Tuone upendo ambao uko nayo kwa ajili ya Yesu, tuone ule upendo wa kweli ambao uko nao kwa ajili ya Yesu, ule upendo ambao uko nao kwa ajili ya Yesu ambao alikukufia na akafufuka.
Voyons l'amour que tu as pour Jésus. Voyons l'amour que tu as pour Jésus. L'amour que tu as pour Jésus. Cet amour que tu as. Cet amour que tu as pour Jésus. Lui qui est mort pour toi. Ressuscité.
Kwa ajili yako.
À cause de toi.
Njoo.
Venez.
Njoo.
Venez.
Usishite.
Ne doutez pas.
Usishite.
Ne doutez pas.
Njoo.
Ne doutez pas.
Kwa ajili ya Yesu.
À cause de Jésus, venez.
Njoo. Tuombe pamoja.
Venez, on prie ensemble.
Kwa ajili ya Yesu.
À cause de Jésus, venez, on prie ensemble.
Tuombe pamoja. Mwenyewe unajijua tu.
Toi qui te connais, à cause de Jésus, venez.
Kwa ajili ya Yesu. Njoo. Tuombe pamoja.
Venez, on prie ensemble.
Kwa ajili ya Yesu.
À cause de Jésus.
Hapana kwa ajili yangu.
Pas à cause de moi.
Hapana kwa ajili ya mwanadamu.
Pas à cause de l'homme.
Kwa ajili ya Yesu.
À cause de Jésus.
Mwenyewe unajijua.
Toi qui s'y connais.
Mkristo mwenzangu. Wewe mwenyewe unajijua.
Chrétien, toi qui te connais.
Wewe mwenyewe unajijua.
Toi qui s'y connais.
Kwa ajili ya Yesu naweza nikatoe maisha yangu.
À cause de Jésus, je vais donner ma vie.
Karibu tuombe pamoja.
Venez, on prie ensemble.
Karibu. Na mimi niko tayari.
Venez. Moi-même, je suis prêt.
Mimi naweza nikakufa kwa ajili ya Yesu.
Moi, je peux mourir pour Jésus.
Na mimi huyu pastor huyu.
Même moi, je vais manger aujourd'hui.
Na mimi nitapiga magoti leo. Leo nitapiga magoti na kubali ya kwamba kwa ajili ya Yesu naweza nikakufa.
Je vais manger aujourd'hui, j'accepte. À cause de Jésus, je peux mourir.
Kwa ajili ya Yesu naweza nikakubali katiwa mkono.
À cause de Jésus, je peux accepter de te couper la main.
Wewe mwenyewe uko hapa ndugu, hata kushita.
Toi qui es là, ne doute pas. Aujourd'hui, aujourd'hui c'est le jour de grâce.
Leo ni siku ya neema. Leo ni siku ya neema.
C'est le jour de grâce.
Njoo. Wewe mwenyewe uko hapa.
Venez. Toi qui es là, venez.
Njoo. Njoo.
Venez.
Usishite.
Ne doutez pas.
Njoo. Kwa ajili ya Yesu njoo.
Ne doutez pas. À cause de Jésus, venez.
Kwa ajili tu ya Yesu.
À cause de Jésus, venez.
Njoo. Kwa ajili ya Yesu.
À cause de Jésus, venez.
Njoo. Kwa ajili ya Yesu.
À cause de ce Jésus, venez.
Njoo. Kwa ajili ya Yesu.
À cause de Jésus, venez.
Njoo. Kama unampenda Yesu, njoo.
Si tu aimes Jésus, venez.
Kama unampenda Yesu tu, njoo.
Si tu aimes Jésus, venez.
Njoo tuombe pamoja.
Venez, on prie ensemble.
Usishite.
Ne doutez pas.
Njoo tuombe pamoja. Kwa ajili ya Yesu.
Venez, on prie ensemble. À cause de Jésus.
Wenzetu wako wanakufa kule Iran hivi sasa hivi. Kwa ajili ya Yesu.
D'autres mères là, à cause de Jésus actuellement.
Wako wanakufa leo hivi. Wako wanakufa kwa ajili ya Yesu.
Aujourd'hui, les gens meurent à cause de Jésus.
Wewe mwenyewe uko hapa.
Toi qui es là, venez.
Njoo. Njoo.
Venez.
Basi.
Merci.
Tutaombea hapa kwa ajili ya Yesu.
Nous allons prier pour ceci à cause de Jésus.
Patia missionary microphone.
Donnez au missionnaire le microphone.
Give my missionary microphone. We're going to pray for these people to stand in Jesus.
On va prier pour ce peuple de Dieu qui accepte Jésus.
They accepted to die because of Jesus.
Ils acceptent de mourir à cause de Jésus.
Anything what going to happen for them because of Jesus, they are ready for it.
Toutes choses qui peuvent leur arriver à cause de Jésus, ils sont prêts.
So we want to pray for them.
Alors on va prier pour eux.
Mungu awapatie nguvu.
Que Dieu les fortifie.
Mungu awashindie kwa kila kitu ambacho kinaweza kuwatokea.
Que Dieu les puisse combattre pour eux. Pour toutes choses qui peuvent les arriver.
Mungu awaongezee imani.
Que Dieu leur donne la foi.
Mungu awapatie nguvu.
Que Dieu vous donne la force.
Mungu azidishe nguvu katikati yenu.
Que Dieu continue à vous fortifier.
Kila mshale yote ambayo inaweza kuwafikia irudie kwenye itatoka.
Toute flèche qui peut vous arriver, que cela rentre de là où c'est venu.
Kila kitu kibaya ambacho kinaweza kuwatokea usiku wala mchana kisiwapate.
Toute mauvaise chose qui peut vous arriver la nuit ou la journée, que cela ne vous touche pas.
Mwewe wenye wako hapa, mnasimama mbele ya madhabahu ya Bwana, kila kitu kile kinaweza kuwatokea kibaya kirudie kwenye kinatoka.
Tout vous qui êtes là, vous vous levez à la chaire de Dieu. Toute chose qui peut vous arriver, une mauvaise chose, que cela rentre d'où c'est venu.
Nitawaombea, Mungu awajaze nguvu.
Je vais prier pour vous, que Dieu vous fortifie de la force.
You are welcome in the prayer.
Vous êtes les bienvenus dans la prière, missionnaire.
I'm going to touch everybody.
Je vais toucher chacun.
I will touch everybody.
Je vais toucher chacun.
Nitagusa kila mtu.
Je vais toucher tout le monde.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea hawa Bwana wamekubali kwa ajili yako Baba, kwa ajili ya kazi ya msalaba, wamekubali ya kwamba wanaweza kutoa maisha yao. Uwape nguvu, uwajaze nguvu Baba, uwajaze nguvu na yule mwovu shetani asiwaone. Shetani asiwaone, shetani asiwaone Baba, asiwaone. Majaribu isiwaone, isiwaone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaombea, nawaombea hawa vijana, naombea vijana Baba, naombea Sefora, naombea Jacques, nawaombea uwajaze nguvu kwa lolote ambalo linaweza kuwatokea, wajaze nguvu kila aina yote ambayo inaweza kuwatokea mbaya Baba, isiwaone, iwapite mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape nguvu, wajaze yule Roho Mtakatifu, wakujue Yesu wa kweli, wakujue Yesu wa kweli, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, jaza tena Roho wa Mungu awajaze kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuombea upe nguvu sai kwa ajili ya Yesu, pokea nguvu kwa ajili ya Yesu, kwa kila jaribu linataka kutokea, isikuone, ipite mbali, ipite mbali ya usiku wala mchana, isikuone.
Uende na Bwana neema yake Bwana Yesu Kristo.
Tunakufunika na damu ya Yesu Kristo. Tembea na Yesu kote kwenye unapotembea, ndani ya gari, ndani ya miguu, utembee na Yesu.
Kila mahali mjaze na Roho wako Bwana Yesu, uwe pamoja naye, uwe pamoja naye Bwana Yesu Kristo.
Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mama Marina, nakuombea. I pray for you.
Tutakuombea. Amen.
I pray for you, the woman of God.
Amen.
Be strengthful. Be encouraged.
Asante Bwana.
Jesus is with you. Jesus will be with you.
Amen.
When you come in, when you go out, Jesus will be with you.
Kila siku, every day, every day.
Jesus will never forsake you. He will be with you.
Asante Bwana.
Whatever way you go, in the car, when you are walking, walker, God will be with you.
Wherever.
Jesus will be with you.
God, but your Lord, I pray.
He won't forsake you. For your faithfulness, Jesus will be with you. I pray for you to give you more strength, more encouragement.
Touch us, Lord Jesus, and be with her in every way, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Receive the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Spirit to fill you and to fill your house.
Power. Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus Christ we pray.
In the name of the Lord Jesus Christ.
Jesus.
In the name of the Lord Jesus Christ.
I pray for the kid. I pray for the kids.
God, we pray.
Nawaombea watoto, nawaombea watoto, Mungu awajaze tena nguvu, Mungu awajaze, Mungu awajaze.
Bwana Yesu Kristo.
Mungu awajaze, Mungu awajaze, Mungu awajaze.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, awajaze tena nguvu na waonekanie.
Asante Yesu Kristo.
Asiwachililie, mnaenda kwa masomo, rudi hapo awe pamoja na mwe. Juu ya Yesu msimame na muwe imara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Waombea, ninawaombea kwa ajili ya Yesu. Yesu awape nguvu, Mungu awajaze, Yesu awajaze. Iwe usiku iwe mchana, Yesu awajaze, awapatie nguvu, awalinde kwa ajili ya Yesu.
Yesu Kristo. Shika tu
Mnakubali ya kwamba kuteswa kwa ajili ya Yesu.
Shika Bwana.
Mungu awaepushe na kila jaribu yote, awaepushe na kila aina yote mubaya.
Asante Bwana Yesu Kristo. Awe naye Bwana Yesu.
Mungu awaepushe, awape nguvu tena. Be strong in Jesus. Be strong, be courage, be courageous, be strong in the mighty name of Jesus.
Courageous Jesus. Lord, provide, I pray, everything, Lord Jesus.
When you come in, when you go out, let the mercy of God be with you in the mighty name of Jesus.
Oh,
Yenderebo bobo ikaya sendebo shakabose yarabo iseke.
Bariki Bwana, mguse dada, mguse dada leo Bwana,
Baba, nakuombea, nawaombea hawa Baba, nawaombea Jehova, nawatia mikononi mwako, watie nguvu, wajaze nguvu Baba, watie nguvu Baba, wavike, wakuone watokapo waingiapo Bwana, kila aina yote ya giza Baba isiwaone, na waombea Baba, kifuniko cha mbingu kiwafunike Baba, uwapokee, uwe pamoja nao watokapo waingiapo Bwana, usiwaache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
watakaswe na damu yako Bwana, watakaswe na damu yako Bwana, neema yako iwe pamoja nao leo Bwana, utawapokea mkononi mwako Bwana, utaenda pamoja nao jina la Yesu Kristo.
Baba, tunasema asante, tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa ajili ya hawa Bwana wenye wako hapa, kwa ajili ya Yesu wamekubali, kwa ajili ya Yesu wamekubali Baba, kwa pamoja nawe, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Pokea, pokea baraka za Mungu. Pokea, pokea leo Bwana. Pokea, pokea baraka za Mungu.
Pokea nguvu za Yesu, pokea yule, pokea Yesu Kristo, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea nguvu ili ushinde dunia hii.
Pokea baraka za Mungu. Pokea baraka za Mungu. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu tu. Shukuru. Shukuru Mungu tu. Shukuru Mungu. Hallelujah.
Pokea nguvu.
Shukuru Mungu.
Mungu awe pamoja na wewe. Mungu awashindie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Shukuru Bwana Yesu Kristo. Kwa jina lako Yesu Kristo.
Nawaombea wajakazi wa Bwana, Mungu awe pamoja na nyinyi.
Yesu Kristo. Mbariki Bwana, mbariki kweli.
Mungu awashindie, Mungu awapiganie kwa yote ambayo anaweza kuwatokea kwa ajili ya habari ya siku za mwisho.
Mbariki na baraka zako Bwana. Uwe pamoja nao kila mtu ndani Bwana, watakaswe,
Muwe washindaji kwa ajili ya habari ya siku za mwisho, muwe washindaji.
watakukaribia wewe Bwana saa hii.
Muwe washindaji, muishinde dunia na mambo mengi na miba mingi michongoma, lakini inapokuja muishinde, muishinde.
Amen. Yesu Kristo uwe pamoja naye, uwe pamoja naye saa zote
Mungu awapatie nguvu. Mungu awe pamoja nao utokapo uingiapo, awe pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
na kila siku atakufuata na moyo wake wote Bwana Yesu Kristo. Amen. Hawa wote Bwana,
Hawa nawatia mikononi mwako watumishi wako Baba, ni wamejitoa watoto wadogo Baba kwa ajili ya kazi yako, wanaifanya kazi yako Baba, wamejitoa na moyo na akili yote Baba, na waombea hawa watoto wako male katika njia zako Bwana Baba, kila aina yote ambayo inaweza kuwatokea mubaya Baba, isiwaone, isiwaone Bwana, wafunike waingiapo watokapo Bwana.
kweli Bwana, tunaombea hawa Bwana, watakaswe Bwana na damu yako.
Baba, nawaombea kifuniko cha mbinguni kila Baba, habari yote mubaya kuwatokea watoto hawa Baba, visiwaone wana, tunawaingiza ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Tutawaombea sasa Bwana Yesu, kila mtu Yesu. Hallelujah.
Kila nguvu ya giza isibaone kwa jina la Yesu Kristo.
Na ndani ya nyumba ambao wanaishi ndani Baba, nafunika zile nyumba.
Amen.
Baba, nimejisikia niombee zile nyumba zao Baba, naziombea zile nyumba zao.
Kweli.
Naziombea kwanza sasa, naziombea Baba zile nyumba hata zitakasike, zitakasiwe na wewe Bwana.
Waone Bwana njia zako Bwana Yesu Kristo.
Naombea wazazi wao, naombea wazazi wao, naombea wazazi wao, nawaombea wazazi wao watoto Baba.
Amen. Kweli Bwana.
Baba, sijui umesema niombee wazazi wao Baba, najisikia niombee wazazi wao Baba, uwalinde wazazi wao, epusha wazazi wao kwanza sasa, ambao nimeona sasa Baba, epusha wazazi wao, epusha wazazi wa watoto Baba, epusha wazazi wa watoto, watakuwa watumishi wa kesho Baba, watumikishe Bwana, uwe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Funike Bwana mamlaka zako. Kweli wewe Bwana uko pamoja nao kibinafsi Bwana Yesu, utawalinda, uwalinde Bwana katika upendo wako, jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Naombea hawa Baba, naombea watoto Bwana, uwe pamoja nao Baba, uwe pamoja nao, uwashindie Bwana, uonekanie, uwakave na damu ya Yesu Kristo.
Kweli Bwana, awe
Wamejitoa kwa ajili ya kazi yako Baba, usiwaache Bwana. Baba usiwaache, Yesu wangu usiwaache Baba, kila aina yote ambayo inaweza kutokea kwa ajili ya habari ya siku za mwisho Baba, Baba acha uwashindie Bwana, uwashindie, uwashindie Bwana.
hawa kila mtu mali yako Bwana, mali wewe unawapenda, umewaambia Bwana msalabani. Kwa hiyo Bwana, pokee, wafunikwe Bwana na damu yako, wafunikwe na damu yako Yesu Kristo, Yesu, Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, mguze Bwana moyoni mwake, wafunike Bwana na damu yako, wafunike Bwana, wape upendo Bwana.
Kushinda dunia Baba na mambo mengi na miba mingi Bwana, uwashindie mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natia hawa na watia mikononi mwako Baba, waonekanie Yesu Baba, waonekanie Yesu wangu, waonekanie Bwana, waonekanie mfalme, waonekanie Yesu Baba, wafunike, uwe pamoja nao, wape nguvu washinde dunia hii, wape nguvu Baba, watoto wadogo hao wapatie nguvu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hawa wote Bwana ni mali yako.
Baba, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante.
Tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, Bwana Yesu msalabani yako Yesu leo
Naombea Baba mjakazi wako, naombea wajakazi wako, naombea mtoto Baba, nawaombea Baba, wajaze tena nguvu ya kushinda dunia hii, ya kushinda hii dunia, kushinda hii mambo ya mwai nchi Bwana.
tane pamoja naye
Dunia na mambo mengi, nchi na mambo mengi Baba. Baba, wapatie nguvu, uwashindie Yesu.
wasikie uwepo wako Bwana Yesu Kristo, wa maajabu kweli Bwana, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, jina la Yesu
Baba, uwashindie katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Baba wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nawaombea hawa watumishi wako Baba, na watia mikononi mwako Baba, wajaze nguvu dunia na mambo mengi Bwana, wapatie tu nguvu ya kushinda dunia hii, hata siku ya mwisho wa washindaji Bwana wakuone wewe Baba.
kweli Bwana Yesu wewe unawafahamu ndani na nje Yesu,
Wafunike na damu ya Yesu Kristo, waendapo, waingiapo, warudiapo Bwana, mkono wako usiwapungukie kamwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
uwafunike Bwana, uwalinde, utawalinda leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, usiwaache, uwe pamoja nao Bwana, uwe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen. Asante Bwana, asante Yesu, asante.
Naombea Baba, naombea, nawaombea hawa Baba, namwombea Lofombo, namwombea Adonai Bwana, unawajua zaidi yangu jinsi ninavyowajua, unawaelewa jinsi ninavyowaelewa Bwana.
Tutawaombea hawa Bwana Yesu Kristo, wajitoe kabisa kwa uwepo wako Bwana na mioyo yao yote.
Kwa hii alama wamefanya kwa sasa Baba, hacha uisabie hii alama katika kitabu cha uzima.
Katika jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo, mguze Bwana, mguze, utafunika Bwana, you're covering him, Lord, by your presence.
Kwa hii alama wamefanya leo Bwana Baba, tia taa ndani yao, tia taa, tia taa ndani yao, ili siku ya mwisho wawe washindaji, ili wawe washindaji siku ya mwisho, ili washinde dunia hii na mambo mengi Bwana, uwapatie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Take him, Lord Jesus. Help him, oh God, every day to live for you, Jesus, I pray. Go with him, Lord, every step of every day.
Baba, tunasema asante, tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, amena.
Thank you, Jesus. In the name of the Lord. Amen.